Yes sir. Hivyo kama kawa hizi, karibu sana kwenye sehemu ya 13, mzigo mtamu wa kuitwa Sweet Love. Mimi Ankojay niko hapa kukusimulia huu mzigo mtamu wa Sweet Love kutoka kwake Saidi JR. Hivyo karibu kwenye sehemu ya 13. Mzigo huu hapa. Victor alituachia hii tukiwa tuko angani, alisema kwamba tukukabidhi ukishuka. Naam, Eliana alipokea kwa mikono inayomtetemeka. Alifungua taratibu na ndani kulikuwa kuna karatasi moja tu yenye maandishi makali. Maandishi hayo yalisomeka ya kwamba hii ilikuwa ni safari ya mwisho kati yetu mimi na wewe Eliana. Usijaribu kunitafuta, usijaribu kuniita mume wako tena. Rudi kwenye ngome ya baba yako Ikulu. Mimi usinijue. Eliana alishikilia karatasi hii kwa sekunde chache na kisha aliiweka ndani ya begi lake bila hata neno. Kwa mbali aliona gari dogo likimsubiri, gari ambalo lilitumwa na ubalozi wa Tanzania nchini Ufaransa. Mlinzi aliyekuwa dereva alimfungulia mlango huu na kisha akasema, Madam Eliana, tunakupeleka kwenye hoteli hadi tupokee maelekezo zaidi kutoka nyumbani. Mlinzi huyu alisema kwa sauti ya heshima. Wakiwa wako njiani, Eliana alitazama taa za mji zikikimbia kando ya barabara. Kila mwanga uliopita ulionekana kumwambia kitu kimoja: safari yake na Victor imekwisha, lakini safari ya maisha yake kama mwanamke jasiri ndo inaanza sasa. Alijua itabidi atoe maelezo nyumbani, atakabiliana na familia na labda hata kashfa kubwa hadharani pia zitakuwa juu yake. Lakini hofu haikuwa tena adui yake kwa upande wake Eliana. Usiku huo ndani ya gari lile aliamua jambo moja: hatakuwa tena mhanga wa hila na udhalilishaji. Ataishi kama Eliana mpya mwenye thamani yake, na hata mruhusu mtu yeyote kumpima kwa kipimo cha mapenzi ya uongo. Naam, upepo wa usiku uliendelea kupeperusha nywele zake. Moyo wake Eliana ulianza kuandika ukurasa mpya wa maisha, ukurasa wa ujasiri, ukurasa wa uhuru, ukurasa wa heshima binafsi. Baada ya dakika kadhaa, gari la ubalozi lilisimama taratibu mbele ya hoteli kubwa ya kifahari yenye taa za dhahabu zilizometameta kana kwamba zilikuwa zinashindana na mwezi usiku huo. Mlango wa kuingilia ulikuwa na zulia jekundu lililonyoshwa na walinzi wa heshima waliokuwa wamesimama pembeni kwa umakini. Hata hivyo, uzuri wote huo haukuingia moyoni mwa Eliana. Macho yake yalikuwa yamejaa ukungu wa machozi na moyo wake ulijawa na maumivu makali mno yasiyoelezeka. Mlinzi wa ubalozi alishuka haraka na kisha akamfungulia mlango. Bi Eliana, tumefika sasa, alisema mlinzi kwa sauti ya heshima lakini yenye upole. Eliana alishuka bila kusema neno. Alibeba begi dogo mkononi. Hatua zake zilikuwa ni nzito kana kwamba kila hatua ilikuwa ni mzigo wa kumbukumbu mbaya zilizomtokea ndani ya masaa machache yaliyopita. Wahudumu wa hoteli walimlaki kwa tabasamu, lakini Eliana hakutabasamu. Alipokelewa na meneja wa hoteli mwenye suti nyeusi ya kifahari ambaye alimuongoza moja kwa moja mpaka kwenye lifti binafsi. Walipanda hadi ghorofa ya juu kabisa. Mlango wa chumba chake ulipofunguliwa, upepo wa kiyoyozi na harufu ya maua mapya ulimgusa usoni. Chumba kilikuwa ni kikubwa mno, kilichokuwa na dirisha kubwa lililofunguka kuelekea mandhari ya mji na bahari mbali. Kitanda kikubwa cha kifahari kilikuwa kipo katikati na taa ndogo za kupunguza mwanga zilipamba mazingira kwa urahisi wa mapenzi. Lakini kwa Eliana, kusema ule kweli, chumba kile kwake kilionekana kama ni jela. Alipoingia, meneja alimkabidhi kadi ya chumba na kisha akampa heshima zake, kisha akatoka kimya kimya. Mlango ulipofungwa, ukimya mzito ulitanda. Eliana alitembea taratibu kuelekea kitandani. Alishusha pale begi lake sakafuni na kisha akakaa. Hapo ndipo machozi yalipoanza kumtiririka tena. Haya hayakuwa yale machozi ya kulia kidogo na kisha kufuta. Hapana. Haya yalikuwa ni machozi mazito ya uchungu wa moyoni. Alijishika kifua kana kwamba anajaribu kushika vipande vya moyo wake visitawanyike zaidi.
Hii ndio siku ambayo nilitakiwa kuwa na furaha, siku yangu ya kwanza na mume wangu, lakini imekuwa tofauti. Mungu, kwani mimi nimekosea nini mimi? Kwa nini napitia yote haya? Alijiambia Eliana kwa sauti ya chini, sauti yake ikikatika katika kwa kilio. Kila kumbukumbu ya mapema ilirudi. Kicheko cha Victor kwenye gari, tabasamu za hila, Hafsa akitembea kwa majivuno na mabusio ya dharau mbele yake. Maono hayo yalikuwa kama kisu kinachochoma moyo wake tena na tena. Alinyanyua mkono wake wa kushoto na kuutazama. Pete ya ndoa iliyong'aa mchana ule walipokuwa kanisani sasa ilionekana kana kwamba inamfunga roho yake kwenye mateso. Eliana alishika pete ile, akaiangalia kwa macho yenye machozi. Nilidhani hii inamaanisha mapenzi ya milele. Kumbe ilikuwa tu kamba ya kuweza kunifunga kwenye udanganyifu, alisema kwa uchungu bila kufikiria mara mbili. Alisimama na kuelekea dirishani. Alifungua pazia pamoja na mlango mdogo wa kioo. Upepo wa usiku ukaingia, ukibeba harufu ya chumvi kutoka baharini. Alishikilia pete kwa vidole vyake, akaiweka juu ya kiganja. Aliinua mbele uso wake kwa sekunde chache na kisha alitupa nje. Pete ilisafiri angani ikimetameta kwa mwanga wa taa za mtaa hadi ikapotea kabisa gizani. Eliana mara baada ya kuitupa pete hii ya ndoa alibaki akitazama nje, machozi yakitiririka bila kizuizi. Sasa hakuwa tena mke. Kilichobaki ndani yake kilikuwa ni pengo kubwa mno, heshima iliyokanyagwa na ndoto iliyovunjwa. Eliana alirudi kitandani. Alijitupa juu yake bila hata ya kuvua hata viatu. Alikumbatia mto mkubwa akiulowesha kwa machozi. Kila pumzi aliyovuta Eliana ilikuwa ni nzito na ya maumivu, kama vile moyo wake ulikuwa unakataa kabisa kuendelea kuishi kwenye hali hiyo. Mara kadhaa Eliana alijaribu kufumba macho, lakini kila alipojaribu uso wa Victor na Hafsa ulikuwa unarudi akilini mwake, akiwaona wanacheka, wakimdhihaki, wakimfanya jihisi hana maana. Eliana alijipiga kifua kwa hasira ya kimya, akajisemea, kwa nini? Kwa nini Victor amenifanyia hivi? Nilimpenda kwa moyo wangu wote. Ina maana haya ndo malipo yangu kwake. Kilio chake Eliana kiliendelea kwa muda mrefu hadi koo lake likawa kavu na macho yake yakaanza kumuuma. Hatimaye alilala akiwa amekumbatia mto, huku akiwa bado amevalia gauni lake la harusi lililojaa makunyanzi. Machozi yake yaliendelea kulowesha vitambaa. Usiku ule, kusema ule ukweli, haukuwa usiku wa mapenzi kama alivyokuwa amewahi kuota, bali ulikuwa mwanzo wa kivuli kipya maishani mwake, kivuli kilichobeba uchungu, hasira na majeraha ya moyo ambayo yangehitaji muda mrefu kupona. Msikilizaji, siku iliyofuata ilipowadia, mwanga hafifu wa alfajiri uliingia taratibu kupitia pazia jeupe la chumba cha hoteli. Eliana alihisi mwanga huo ukimgusa usoni, lakini hakutaka kuamka. Alikuwa amelala upande mmoja, amejikunyata kama mtoto mdogo anayetafuta faraja isiyoonekana. Gauni lake Eliana la harusi, ambalo jana lilikuwa alama ya furaha na ndoto, sasa lilikuwa limekunywa machozi, limejaa mikunjo na alama za uchafu kidogo kwenye pindo. Aliinua uso wake taratibu Eliana, macho yake yakiwa yamevimba kwa kulia usiku mzima. Kwanza alivuta pumzi ndefu, alihisi kama dunia ilikuwa bado nzito mabegani mwake. Siku moja tu na kila kitu kimeharibika, alijiambia kwa sauti ya chini. Alijipapasa polepole mikono kama anajaribu kuunganishwa tena na nafsi yake, lakini hisia ya utupu ilibaki pale pale. Hakujua ni dakika ngapi zilipita akiwa bado amekaa pale kitandani akitazama sakafu bila kufikiria chochote. Na ndipo ghafla mlango ulipogongwa kwa sauti ya heshima kwamba hodi madam, ni mhudumu wa hii hoteli. Sauti ya kike ilisikika. Eliana alikaa kimya kwanza kwa sekunde chache na kisha kwa sauti dhaifu akasema, ingia. Mlango kweli ulifunguliwa kidogo na mhudumu mdogo wa kike aliyevalia sare safi aliingia. Alijaribu kutabasamu ingawa macho yake yalionyesha huruma. Samahani kwa kukusumbua asubuhi madam. Ningependa kujua ungependa tulete chai ya aina gani kwa kifungua kinywa chako. Lakini pia Nimeomba nikujulishe kuwa Mheshimiwa Balozi wa Tanzania hapo Ufaransa amefika. Yuko kwenye chumba cha mikutano cha hoteli na angependa kukuona iwapo utakuwa uko tayari. Kauli hii ya mhudumu ilimgonga Eliana kama radi ya ghafla. Alibaki akimtazama mhudumu yule bila kujibu mara moja, na ndani ya sekunde chache mawazo mengi yalipita kichwani mwake Eliana kwamba je, kilichotokea jana kwenye ndege tayari kimeshaenea mpaka kwao Tanzania? Je, wazazi wake wameshajua? Na kama wameshajua, je, balozi huyo ametumwa rasmi kumchukua au kumpelekea ujumbe mzito? Eliana koo lake lilikauka ghafla. Sawa. Mwambie nitashuka baada ya muda mfupi. Aliyesema maneno hayo taratibu, akihisi mapigo ya moyo wake yakiongezeka. Mhudumu alitabasamu kwa heshima na kisha akatoka taratibu kabisa, akifunga mlango kwa upole. Eliana alibaki pale kitandani kwa dakika kadhaa, akili yake ikipambana na mawazo. Alijua kabisa hangeweza kukutana na balozi akiwa katika hali ile. Uso wake ulikuwa umevimba, nywele zake zimetawanyika na bado alikuwa amevaa gauni la jana. Lakini zaidi ya yote alihisi huzuni isiyokuwa na kipimo kwa wazo kwamba labda sasa familia yake Tanzania inajua kilichotokea kwenye ndege na huenda majina yao yanazungumzwa huko hadharani. Kwa nguvu za kujilazimisha, Eliana alisimama na kuelekea bafuni. Aliwasha maji ya moto, mvuke ukajaa haraka, akaanza kujiosha taratibu. Maji ya moto yalipogusa ngozi yake alihisi kama yalikuwa yakiosha sio tu uchafu wa mwili, bali pia sehemu ya hisia nzito zilizombana. Eliana alikaa muda mrefu sana chini ya bomba la maji. Alifumba macho yake na kujaribu kuondoa picha za jana akilini mwake, lakini zilikuwa ni kama kivuli kisichokubali kuondoka. Baada ya kujiosha, alijifuta kwa taulo laini na kisha alivaa pale gauni rahisi la rangi ya samawati iliyokuwa imeachwa kabatini. Alichana pale nywele zake mbele ya kioo, alijitazama kwa muda mrefu sana Eliana. Macho yake yalikuwa bado yamejaa huzuni, lakini alijua hana budi kujikakamua, hana budi kujikaza. Eliana alipomaliza, aliketi kitandani kwanza kwa dakika mbili, alivuta pumzi ndefu na kisha akainuka na kufungua mlango. Korido ilikuwa kimya na sauti ya kiyoyozi ilisikika kwa mbali. Alitembea taratibu kuelekea kwenye lifti. Kila hatua aliyokuwa anaipiga Eliana alihisi kama vile inampeleka kwenye majibu ambayo hakuyatamani kabisa. Lifti ilipofunguka kwenye gorofa la mikutano, aliona walinzi wawili wa heshima wamesimama karibu na mlango wa chumba alichopewa taarifa. Walipomuona, walifungua mlango kwa ishara ya heshima. Ndani chumba kilikuwa kimetulia na meza kubwa ya mbao yenye rangi ya kahawia ilipambwa kwa maua ya waridi katikati. Mwisho mwa meza alikaa mwanaume mrefu mwenye nywele chache zilizojaa mvi na sura ya upole lakini iliyojaa mamlaka. Alikuwa amevalia suti safi na tai ya bluu. Eliana alisimama mlangoni kwa muda akihisi moyo wake ukibisha haraka mno. Alishusha pumzi Eliana na kisha akasogea taratibu, na ndipo hapo balozi akasimama akamkaribisha Eliana kwa tabasamu la staha, lakini macho yake yalionekana kana kwamba tayari anajua kila kitu kilichomkuta Eliana. Eliana mpaka hapo alijua mazungumzo haya hayataepukika kabisa kugusa jana yake iliyojaa majeraha. Wakati huo chumba cha mikutano kilikuwa kimya kana kwamba hewa yenyewe ilikuwa inasubiri maneno yatokayo mdomoni mwa balozi. Eliana alikaa kitini taratibu, mikono yake ikishikilia pindo la gauni la samawati kana kwamba kulishika gauni hilo labda ndio ilikuwa faraja yake ya mwisho alionayo. Kiukweli uso wa Eliana ulionekana wazi kabisa alikuwa amechoka, amevunjika moyo na macho yake bado yamejaa maswali mazito. Balozi alisogea mbele kidogo, alipumua kwa kina kabla kuanza kuzungumza kwa sauti ya upole lakini yenye uzito. Binti yangu, kwanza naomba nikutie moyo. Nilipata taarifa za kile kilichotokea jana kwenye ndege. Na pia Victor mwenyewe alinipigia simu usiku akaniambia maneno ambayo kwa kweli sikutegemea kuyasikia. Hapo Eliana alinyanyua macho yake kumtazama balozi huyu. Moyo wake Eliana ulianza kubisha kwa kasi. Alisema? Eliana aliuliza kwa sauti dhaifu kama anayeogopa kusikia jibu. Balozi alisogeza kiti chake karibu zaidi, macho yake kimwangalia kwa huruma mno, na ndipo balozi akasema, Victor alisema kuwa hawezi kuwa na wewe tena, hasa kwa hili lililotokea.
Naam, msikilizaji, maneno hayo yalimgonga Eliana kama nyundo moyoni. Alishusha pumzi ndefu, mikono yake ikitetemeka bila kujua. Machozi yalianza kujikusanya tena, lakini Eliana ilibidi ajikaze, akiyapigania machozi hayo yasije akasimama shavuni. Ndani ya siku mbili tu za ndoa ambayo kila mwanamke huota iwe mwanzo furaha, lakini tayari kwa upande wake Eliana alikuwa ametelekezwa na mumewe ndani ya siku mbili tu baada ya kufunga ndoa. Sio mchezo tena, sio kwa familia yake, bali kwa mtu asiyekuwa ndugu yake hata kwa mbali. Balozi aliendelea kusema, kiukweli nilishindwa hata kumjibu, lakini niliwaza jambo moja. Jambo hili ni zito sana, na ndio maana nimekuja mimi mwenyewe leo asubuhi ili nikupe nafasi ya kuamua. Eliana, kama unataka naweza kukuandalia safari ya haraka ukarudi nyumbani Tanzania. Na pia nitazungumza na Mheshimiwa Rais kwa namna nzuri kabisa ili asiwe na pressure wala hasira kwa jambo hili. Hapo Eliana alikaa kimya kwa sekunde kadhaa. Kila neno la balozi lilikuwa ni kama kisu kingine kinachoongeza maumivu moyoni. Wazo la kurudi nyumbani lilimjia akilini kama kivuli cha aibu. Alijiona akitembea mitaani, kila mtu akimwangalia kwa macho ya mshangao, midomo ikinong'ona kwamba yule ndo binti wa Ikulu aliolewa siku mbili tu kisha amerudishwa. Eliana alishusha pumzi taratibu, alikuna uso wake kwa mikono na kisha akamwangalia balozi. Mheshimiwa, hapana. Sihitaji kurudi nyumbani. Aibu yake itakuwa ni mkubwa mno nikirudi nyumbani. Watu watasema mengi na mimi sitaweza kuvumilia. Naomba usimwambie babangu kwa hili lililotokea wala mtu yeyote. Nataka jambo hili libaki kati yetu wawili tu. Lakini binti yangu, unahitaji kutuliza akili. Ukibaki hapa pressure inaweza kuongezeka na maumivu yanaweza kukuzidi. Hapo Eliana alitikisa kichwa, sauti yake ikionyesha kabisa msimamo thabiti mno. Hapana, sitaki kurudi. Kitu pekee ninachokitaka sasa, tafadhali tafuta taarifa ya hospitali ambayo Hafsa amepokelewa. Nataka kujua hali yake. Ukishajua njoo niambie. Balozi alikaa kimya kwa sekunde kana kwamba anapima kama ni busara kutekeleza ombi hilo la Eliana. Lakini Eliana, hata kama nikikupa hiyo taarifa utaifanyia nini? Hiyo ni juu yangu. Lakini naomba nikusihi, usitume ujumbe nyumbani. Usimwambie baba wala mtu yoyote. Nataka kumaliza jambo hili kwa njia ambayo mimi mwenyewe nitaichagua. Sawa, nitaenda kufanya uchunguzi. Nitawasiliana na watu wangu, nitapata majibu mapema haraka iwezekanavyo. Lakini nikusihi tena Eliana, fikiria juu ya afya yako ya moyo pamoja na akili. Maisha hayaishii hapa tu. Naam, hapo Eliana alitabasamu kidogo, tabasamu la shukrani lakini lililofichwa na maumivu makubwa. Asante kwa msaada wako, lakini msimamo wangu ni huo. Balozi alisimama akamtazama kwa muda na kisha akamwambia, sawa binti yangu, nitaenda sasa. Nitakapopata majibu nitakuja mimi mwenyewe na kila kitu kitabaki ni siri kama vile ulivyotaka. Eliana alimtazama akiondoka, moyo wake ukiwa na mchanganyiko wa shukrani na maumivu. Alijua njia aliyochagua ilikuwa ni ngumu, lakini hakuwa tayari kukubali kurudi nyumbani akiwa amebeba aibu ya ndoa iliyodumu siku mbili tu. Hata ungekuwa wewe msikilizaji, ndoa ya siku mbili? He. Eliana alibaki chumbani pale, chumba cha mikutano kikiwa kiko kimya. Alihisi uzito wa dunia ukimwangukia mabegani, lakini pia alihisi moto mdogo wa azma moyoni. Alikuwa na jambo la kumaliza. Baada ya balozi kuondoka, Eliana alitembea taratibu akitoka kwenye chumba cha mikutano, moyo wake ukiwa mzito kama vile amebeba mawe. Alipofika kwenye lifti, hakuhisi hata kubonyeza kitufe mara ya kwanza. Alionekana ni kama mtu anayetembea kwa mazoea tu. Na mwishowe alipofika gorofani kwake, alifungua mlango wa chumba cha hoteli kwa ufunguo wa kielektronic. Mara tu alipofungua, alipumua kwa nguvu kana kwamba alikuwa labda ameshinda pambano refu lisiloonekana. Eliana aliketi kwenye kiti cha plush karibu kabisa na meza ndogo ya kioo. Mikono yake Eliana ikijishika kichwani, Huku mawazo yakimcheza kama upepo mkali unaopiga mlango usiofungwa vizuri. Ilibidi kwanza Eliana ajitulize. Aliamua kupiga simu kwa mhudumu wa hoteli kwamba habari, ningependa chai ya tangawizi na asali tafadhali. Alizungumza kwa sauti ya upole Eliana, lakini yenye ukakasi fulani, yaani kama ni mtu aliyechoka hivi kuonyesha hisia zake. Dakika chache baadaye, mhudumu alileta kikapu kidogo chenye birika dogo. Kulikuwa kuna kikombe, lakini pia kulikuwa kuna kipande cha limau pembeni na kulikuwa kuna bakuli dogo la asali safi. Eliana alimshukuru yule mhudumu. Alifunga mlango na kisha akamimina chai taratibu kabisa. Harufu ya tangawizi iliyochemka na asali ilianza kujaa chumbani, ikimpa faraja ya muda. Alishika kikombe mikononi, akipuliza juu yake ili kupunguza moto. Kila funda alilokunywa ilionekana kama dawa kwa koo lake lililokuwa limekauka tangu jana. Lakini hata hivyo, ndani ya moyo wake Eliana bado kulikuwa kuna mawimbi ya huzuni na maswali yasiyokuwa na majibu. Mara ghafla simu yake ilianza kulia. Rangi ya namba ya balozi ilijitokeza kwenye skrini. Alijua taarifa hii ndiyo ambayo alikuwa akisubiri kwa hamu mno. Aliweka kikombe chini haraka Eliana akapokea ile simu. Halo, Eliana. Sauti ya balozi ilisikika thabiti kabisa na yenye tulivu. Nimepata taarifa ulizoomba. Hafsa yuko kwenye hospitali ya St. Marie upande wa kaskazini mwa jiji. Amewekwa kwenye chumba cha wagonjwa maalum, sehemu ambayo ni ya watu wachache sana kuruhusiwa kuingia. Eliana hapo alinyamaza kwa sekunde kadhaa, alipumua taratibu. Kwa sasa ana hali gani? Anaendeleaje? Kwa mujibu wa daktari niliyefanikiwa kuongea naye, ananiambia kwamba Hafsa aliumia kichwani, lakini bado yuko hai, na hata hivyo hawataki mtu yoyote kumtembelea bila ruhusa ya familia yake. Hapo msikilizaji, moyo wa Eliana ulidunda kwa nguvu, sio kwa furaha, bali kwa msisimko wa hasira iliyochanganyikana na hamu ya kujua ukweli. Asante sana mheshimiwa. Naomba sasa unisaidie kitu kimoja cha mwisho. Kitu gani? Nataka kwenda huko. Nataka kumwona kwa macho yangu. Najua huenda watanizuia, lakini nataka nione kwa macho yangu kama yuko hai. Na kama kuna jambo lingine linaendelea, tafadhali naomba unielekeze, au kama unaweza nitafutie usafiri wa kunifikisha huko. Balozi alikaa kimya kwa muda mfupi, kana kwamba alikuwa anapima madhara na faida za ombi hilo, na kisha akamjibu, sawa. Lakini Eliana, nakuonya na kupa onyo, hii inaweza kuibua hisia ambazo sio nzuri kwako. Je, uko tayari kweli kwa hilo? Eliana alivuta pumzi ndefu, macho yake yalionekana thabiti kabisa kwa mara ya kwanza tangu asubuhi. Mheshimiwa, tayari nimepoteza kila kitu nilichokitarajia. Sina cha kuogopa tena. Doke vizuri, nitakutumia dereva wangu binafsi. Atakuwa hapo ndani ya dakika 30. Nitakutaarifu zaidi unapokaribia hospitali. Lakini naomba usiseme na mtu yeyote kuhusu hili. Sina mpango wa kufanya hivyo, kwa hiyo uwe na amani. Naam, balozi alimhakikishia Eliana. Baada ya simu kukatika, Eliana alibaki akitazama kikombe cha chai kilichopoa. Alinyanyua mkono wake, akakinyanyua kikombe hiko na kisha akainywa ile chai yote, huku akihisi ladha ya tangawizi ikiwa kali zaidi sasa. Ndani yake kulikuwa kuna mchanganyiko wa hofu, hasira na azma isiyoelezeka. Eliana alisimama, akaenda kwenye kabati dogo la chumba cha hoteli. Alitafuta vazi rahisi lisilo la kuvutia macho, bali litakalomwezesha kusogea bila kuzua taharuki. Alivaa suruali nyeusi na blausi ya mikono mirefu ya kijivu, na kisha alifunika nywele zake kwa kitambaa cha hariri nyepesi. Akiwa amekaa kwenye kiti akisubiri, alisikiliza tik-tak za saa ya ukutani zikigongana na sauti ya mbali ya magari nje ya hoteli. Kila dakika iliyopita ilikuwa ni kama vile lisali moja. Hatimaye Eliana simu yake iliita tena. Safari hii alipiga alikuwa ni dereva, ambapo alimueleza kwamba tayari dereva huyo ameshafika pale hotelini kwa ajili ya kumchukua yeye Eliana. Eliana aliposhuka chini, upepo wa baridi wa asubuhi uliupiga uso wake, ukamkumbusha ya kwamba bado yuko kwenye mji wa kigeni.
ambao sasa mji huo ulionekana wa baridi zaidi kuliko hata jana. Mlango wa gari jeupe la kifahari ulifunguliwa, naye Eliana akaingia kimya kimya ndani ya gari na safari ya kuelekea hospitali ya Saint Marie ilianza. Eliana alikuwa akitazama majengo ya Kifaransa yakipita haraka mno dirishani mwa gari, lakini mawazo yake Eliana ilikuwa yako mbali mno. Mawazo yake yalikuwa yameelekea moja kwa moja kwenye chumba cha wagonjwa maalum ambapo Hafsa yupo. Gari lao lilipita kwenye mitaa mikubwa yenye miti ya mapambo pembeni, taa ndogo ndogo za barabarani zikionekana kama zinamsindikiza Eliana kwenye safari ya hatima isiyojulikana. Ndani ya gari, Eliana hakusema neno. Mikono yake ilikuwa imeunganishwa mapajani, akitazama mbele kwa macho yaliyokosa hisia. Dereva, mwanaume wa makamo, aliyevalia suti nyeusi na ufulana ya ndani nyeupe, naye alikuwa amekaa kimya. Alikuwa akiheshimu utulivu wa abiria wake. Kadiri walivyokaribia kwenye hospitali, unaambiwa moyo wa Eliana ulianza kugonga kwa nguvu kama ngoma ya vita. Kila dakika iliyopita aliongeza msisimko na hofu kwa wakati mmoja. Alikuwa na maswali mengi. Je, Hafsa yuko hai kweli? Je, Victor yuko naye kweli? Je, kuna jambo linafichwa? Basi bwana, walipofika kwenye lango kuu la hospitali ya Saint Marie, walinzi waliovalia sare nyeupe na kofia nyekundu walikuwa wamesimama kwa umakini, macho yao yakichunguza kila mtu anayeingia. Gari liliposimama, dereva aliteremka haraka, akazungumza na mmoja wa walinzi. Walinzi walimtazama Eliana kwa macho ya mashaka na kisha wakamgeukia dereva, wakatikisa kichwa kana kwamba wanakataa. Dereva alirudi kwenye gari, akamwambia kwa sauti ya chini, "Bwana madam, hawa walinzi wanasema hakuna ruhusa ya wageni kumwona mgonjwa huyo bila ruhusa rasmi kutoka kwa familia yake, na wameeleza wazi ya kuwa mgonjwa yuko chini ya ulinzi maalum." Lo, Eliana alivuta pumzi ndefu, akapiga hatua kutoka kwenye gari. Hakuwa na mpango kurudi nyuma, alitembea taratibu kuelekea lango la kuingilia, huku akimtazama mlinzi moja kwa moja machoni. Samahani. Eliana alianza kwa sauti tulivu lakini yenye mamlaka. Ni hapa ni mtu wa karibu na mgonjwa niliyeambiwa yuko hapa. Naomba mniruhusu kwenda kumwona. Mlinzi wa kwanza alijibu kwa ukali kwa kumwambia, samahani dada, ila tumeelezwa maagizo ya moja kwa moja kutoka kwa uongozi wa hospitali. Hakuna ruhusa ya wageni. Tafadhali usitufanye tukasirike zaidi. Hapo Eliana alijua hawezi kutumia nguvu wala kelele. Aliamua kutumia mbinu ya busara. Ninaelewa. Kazi yenu ni kulinda na kuheshimu taratibu mnazopewa. Hapo alisema huku akitoa pochi yake na kuonyesha kitambulisho chake cha kifahari kilichokuwa kina alama ya taasisi ya serikali kutoka nyumbani. Lakini kumbukeni, sio kila kitu ni kama kinavyoonekana. Wakati mwingine kuna mambo yanahitaji ushahidi wa macho ili kuzuia maafa makubwa, na mimi nimekuja kwa ajili hiyo. Maneno hayo yalimchanganya mlinzi. Alimtazama Eliana kwa muda na kisha akamgeukia mwenzake kana kwamba wanashauriana kimya kimya kwa ishara za macho. Baada ya sekunde chache, mlinzi wa pili alimwambia, hata kama tukitaka hatuwezi kukupeleka ndani, lakini unaweza kuzungumza na muuguzi mkuu kwenye dawati la mapokezi, labda yeye atakuwa na suluhu. Eliana alikubaliana nao, akapita kwenye lango kuu, walinzi wakimtazama. Alipofika ndani, harufu ya dawa na usafi mkali wa hospitali ulimkaribisha. Sakafu ilikuwa iking'aa na kila kitu kilionekana kimetulia, isipokuwa mawazo yake yalikuwa yakimchafua akili. Alimkuta muuguzi mkuu, mwanamke wa umri wa makamo aliyekuwa amevalia koti jeupe safi pamoja na miwani. Eliana alikaribishwa. Eliana akaeleza kwa upole lakini kwa msisitizo ya kwamba anahitaji kumwona Hafsa. Muuguzi mkuu alitikisa kichwa mara moja kwa kumwambia, samahani, samahani sana dadangu, lakini maagizo tuliyopewa hapa ni makali mno. Hata sisi baadhi yetu hatuwezi kumkaribia bila idhini ya madaktari wake binafsi. Eliana aliona hapati nafasi kwa maneno ya kawaida, aliamua kuingiza kipengele cha hisia. Tafadhali mama, hii sio safari ya kawaida. Kuna ukweli ambao nimekuja kuuona mimi mwenyewe. Ikiwa utanizuia leo, huenda ukashuhudia habari kubwa kesho ambazo zingeweza kuzuiliwa. Naomba usaidizi wako, hata kama ni kunionyesha tu dirisha la chumba chake tu, ili nijue kama yupo kweli. Muuguzi mkuu alisita. Alimtazama Eliana kwa macho ya uchunguzi.
Akapumua kwa kina na kisha akasema, ninachoweza kufanya ni kukupa nafasi upite koridoni, korido ya juu upande wa kaskazini. Kutoka pale unaweza kuona vyumba vya wagonjwa maalum kupitia vioo vya nje, lakini siwezi kukuruhusu ukae muda mrefu. Eliana alishukuru kwa moyo wote. Alimfuata muuguzi hadi kwenye ngazi ndogo za upande. Alipofika juu, Eliana moyo wake ulikuwa ukigonga kwa nguvu zaidi. Koridoni kulikuwa kimya na taa za ukutani zikiangaza mwanga hafifu wa rangi ya manjano. Alipoangalia kupitia dirisha dogo lililokuwa mwisho wa koridoni, macho yake yalipatana moja kwa moja na chumba chenye kitanda cha wagonjwa. Ndani alimwona Hafsa akiwa amevalishwa nguo za hospitali, kichwa chake kikiwa kina bandeji kubwa na mashine zikimsaidia kupumua. Uso wake Hafsa ulionekana ni dhaifu, mbali kabisa na yule mwenye majivuno na tabasamu la kejeli aliyekuwa amemkumbatia Victor mbele yake kwenye ndege. Eliana alihisi mchanganyiko wa hisia. Alihisi mchanganyiko wa hasira, mchanganyiko wa huruma na mshangao. Sauti ya muuguzi mkuu ilimrudisha kwenye hali halisi kwa kumwambia, madam, sasa muda wako umeisha, tafadhali tunakuomba urudi chini. Lakini kabla hajaondoka, moyo wake ulikuwa umeshachora mpango mpya kichwani. Safari hii hatoishia tu kwa kuona, alijua lazima ajue kwa nini Hafsa alimtuhumu yeye kwa kumteka, hali ya kuwa hakufanya hivyo. Akiwa anatembea taratibu akishuka ngazi za hospitali, akili yake bado ilikuwepo kwenye taswira ya Hafsa aliyelala kwenye kitanda, amezungukwa na mashine. Hata baada ya kuona kwa macho yake, Eliana bado hakuelewa ni kwa nini kila kitu kilionekana kama mchezo wa karata uliojaa hila. Alipokanyaga sakafu ya chini, upepo baridi ulipuliza nywele zake na kumkumbusha kwamba bado yuko mbali na nyumbani kwake Tanzania. Lakini ghafla, kabla hajafika hata kwenye lango, alimwona Victor akitokea upande wa kulia mwa jengo, akitembea kwa kasi kweli kweli, na uso wake ulikuwa umebeba hasira iliyo wazi kabisa. Suti yake nyeusi iliyokuwa imekaa sawasawa na shati jeupe lililopigwa pasi vilionekana kuakisi hali yake ya kifahari, lakini macho yake Victor yalikuwa na cheche za moto. Alipomfikia hakusema salamu, badala yake alishika mkono wa Eliana ghafla kwa nguvu kiasi kwamba alihisi mshipa wake ukibanwa. Hebu twende. Twende nimekwambia, alisema Victor kwa sauti ya chini lakini yenye msisitizo. Alimvuta Eliana kuelekea kwenye maegesho. Eliana alibaki kushangaa, hakuelewa kama inafaa afurahie kumwona Victor baada ya yote yaliyotokea au achukie kuona uso wake tena. Macho yake yalikuwa yamejaa mchanganyiko wa huzuni na mshangao, lakini hakupinga mara moja. Dereva aliyemleta Eliana hospitali, ambaye alikuwa amesimama kwenye kivuli cha mti akingoja, aliona iko kitendo. Alitoka haraka na kumkimbilia Victor, akasema kwa sauti ya heshima lakini yenye msisitizo kwamba samahani bwana, lakini unachokifanya sio vizuri. Unamchukua kwa nguvu sana. Alikuja hapa kwa hiari yangu na ni wajibu wangu pia kuhakikisha anarudi salama. Jamaa huyu alipoyaongea hayo, Victor aligeuza shingo kumtazama dereva yule, akacheka kwa dhihaka na kisha akamwambia, sikiliza, unazungumzia usalama? Unafikiri unamjua zaidi kuliko mimi, si ndio? Huyu mimi ni mke wangu, mke wangu wa halali kabisa. Kwa hiyo hakuna mtu atakayenizuia pale nitakapotaka kuweza kumchukua. Umesikia kijana? Kauli hii ya Victor ilimfanya Eliana shtuke kidogo. Moyo wake ulipiga hatua ya haraka kana kwamba ulikuwa unakimbia mbio za ghafla. Jana tu huyo huyo Victor alimwangalia machoni na kumwambia kwa maneno makali ya kwamba asimuite tena mume wake, kwamba yeye si wake. Eti na sasa mbele ya dereva anasema kwa sauti ya umiliki ya kwamba yeye ni mke wake. Eliana alihisi hisia mchanganyiko zikimvamia, maswali mengi yakiwa hayana majibu. Je, hii ni hila nyingine au anasema kweli? Je, anajaribu kumdhibiti kisaikolojia? Msikilizaji, dereva alitaka kuendelea kumhoji Victor, lakini Eliana aliweka mkono wake wa kushoto kifuani mwa dereva kwa upole kabisa na kumwambia kwa sauti tulivu, acha tu, acha endelee. Kama anataka kunipeleka mahali popote mimi nitakwenda. Dereva alimtazama Eliana kwa muda, alionekana kutokuridhika kabisa na huo uamuzi, lakini kwa kuona msimamo wake alikubali na kisha karudi taratibu kando ya gari lake. Victor hakupoteza muda, alimvuta Eliana taratibu lakini kwa uthabiti. Wakapita sehemu ya maegesho hadi walipofika kwenye gari lake, gari kubwa la kifahari lenye rangi nyeusi inayong'aa. Alimfungulia mlango wa nyuma, akamruhusu aingie kwanza. Hapakuwa na neno lolote lililozungumzwa kati yao wakati huo. Ni pumzi zao tu ndizo zilizokuwa zinasikika.
Wakati mlango ulipofungwa na Victor akaingia upande wa dereva, Eliana alihisi kama vile dunia imekuwa ndogo mno. Ndani ya gari, harufu ya manukato yake bado ilikuwa na ule mchanganyiko wa asali ya kifahari na ukatili wa kisiri. Gari likaanza kuondoka taratibu, likipita kwenye lango la hospitali. Eliana aligeuza kichwa chake kutazama nyuma, akaiona hospitali ikibaki mbali kadiri walivyozidi kusogea. Kiukweli, Eliana hakujua walikuwa wanaelekea wapi na Victor, wala kwa nini Victor aliamua kumchukua ghafla hivyo. Macho yake Eliana yalimtazama Victor kwa upande, akijaribu kutafsiri uso wake. Kiukweli, Victor alionekana kuwa kimya, lakini macho yake hayakuwa na ule upole wa mwanzo walipokutana. Kulikuwa kuna kitu kingine, yani siri, hasira iliyofichwa na labda mpango mkubwa usioeleweka. Ndani ya moyo wake Eliana alijua jambo moja, safari hii haikuwa ni ya kawaida, na kila dakika inayopita ilikuwa inamkaribia kwenye ukweli ambao huenda akatamani asingewahi kuujua. Kadiri muda ulivyozidi kwenda ndivyo walivyozidi kuingia kwenye barabara iliyokuwa ikipotelea msituni. Barabara hiyo ilibadilika na kuingia kwenye njia nyembamba yenye changarawe, ikipita katikati ya milima na misitu mikubwa iliyokuwa ikitikiswa na upepo wa asubuhi. Kulikuwa kuna ukimya mzito uliotawala ndani ya gari, ukimya ambao hata sauti ya injini haingeweza kuuficha. Eliana alikaa kiti cha abiria akiwa ametulia tu, lakini ndani yake kulikuwa kuna dhoruba, maswali na hasira vilivyokuwa vikigongana kama mawimbi makali baharini. Baada ya dakika kadhaa, Victor aligeuza gari na kuingia kwenye sehemu ya pembeni mwa barabara, eneo lililokuwa lina muonekano wa bonde kubwa sana kuelekea chini, huku milima mirefu ikizunguka pande zote. Bila kusema neno, Victor alipaki gari, akafungua mlango wake kwa haraka na kisha akazunguka upande wa Eliana akamfungulia mlango wake kwa nguvu, akamwambia shuka. Victor alitoa amri kwa sauti nzito. Hakusubiri majibu, bali alimshika mkono kwa nguvu na akamvutia nje, kana kwamba walikuwa wapo kwenye harakati za mgongano usioepukika. Walipokuwa nje, upepo wa mlimani ulipiga nywele za Eliana, lakini baridi lile halikuweza kabisa kufuta moto wa hasira uliokuwa ukichoma ndani yake. Victor alimkazia macho Eliana, macho yake yakiwa na miale ya hasira isiyofichwa. Eliana, nimekuambia mara ngapi lakini? Nilikwambia wazi kabisa tusijuane tena. Kwa nini umeenda hospitalini? Kwa nini unanisumbua tena? Nini kilikupeleka pale hospitalini? Sina kuuliza wewe, nijibu haraka inavyowezekana. Au lengo lako ni Hafsa afe kwa pressure baada ya kukuona, si ndio? Nakuuliza wewe, kwa nini tunafatana fatana? Nikwambie mara ngapi kwamba sikupendi, sikutaki? Naongea na wewe. Eliana alimtazama Victor, macho yake yakianza kung'aa kwa machozi, lakini sauti yake ilikuwa na ukakamavu wa maumivu. Unaniuliza kwa nini? Victor, unajua ni kwa nini? Kwa sababu kila kitu kilichotokea hakina maana. Wewe ndio ulionivua heshima yangu mbele ya watu wote, ukaniweka kwenye aibu ya dunia, halafu bado unatarajia nikae kimya? Hafsa ndo sababu unaniuliza maswali haya, Victor? Victor alicheka kwa dharau, alipiga hatua karibu zaidi. Labda nikwambie kitu kimoja. Hafsa ndiye kila kitu hapa. Yeye ndiye ambaye sikubali mtu kumchezea, hasa wewe. Na sikuelewi Eliana. Hivyo kwa nini huwezi kuacha mambo ya watu wengine? Mambo ya watu wengine? Victor, mimi ni mke wako halali, tena wa ndoa. Mimi ndio mke wako. Ndiyo, usikatae, hata kama hutaki kukubali. Uliniweka kwenye kiti cha aibu, ukanionyesha kwamba sina thamani, lakini bado una ujasiri wa kusema Hafsa ndo kila kitu kwako. Hivi unajua nimevumilia kiasi gani, Victor? Victor alikunja uso. Alinyonya mikono kana kwamba anapambana kujizuia kupaza sauti zaidi. Mke wangu, mke wangu, nilishakwambia siku hiyo ilipita. Tulipokutana kwenye ile ndege, nilikuonyesha wazi kabisa mahali ulipostahili kusimama. Usijidanganye Eliana, huna nafasi tena kwenye maisha yangu. Na kama ulienda hospitalini kwa kisingizio cha kujali, basi acha nikwambie, sitaki hata tone la huruma yako karibu na Hafsa.
Maneno hayo yalikuwa ni kama kisu kilichochoma moyoni mwa Eliana. Alitoa machozi yake kwa haraka, akamkazia macho. Victor, unafikiri mimi ni nani? Unafikiri mimi ni mwanamke kukaa na kunyamaza wakati nanyanyaswa? Unafikiri kuolewa na wewe kuna maanisha nitaishi kama kivuli cha Hafsa? Sikubali. Na kama unaona mimi sina maana, basi kwa nini umenifuata leo? Kwa nini hukuniacha pale hospitalini? Na mbona ulimwambia yule dereva kwamba mimi ni mke wako? Victor alitetemeka kidogo, lakini akageuka pembeni kana kwamba hataki kuonyesha jibu. Kwa sababu wewe bado ni mzigo ninaopaswa kuweza kubeba, na sipendi watu wengine waweze kuingilia mambo yangu. Yule dereva wako alidhani anaweza kumzuia Victor? Hawezi. Wewe ni wangu hata kama sikutaki, lakini wewe ni wangu. Eliana alicheka kwa uchungu, sauti yake ikikatwa na ukali wa hisia. Mimi ni wako? Huo sio upendo, Victor. Victor, huo ni ubinafsi. Unanidhibiti kwa maneno, unanivunjia utu wangu, alafu unasema mimi ni wako. Huo sio miliki, hiyo ni roho ya udhalilishaji, Victor. Victor alipiga hatua moja nyuma, akimtazama kwa macho ya baridi kabisa. Nisikilize wewe, hata ukijifanya jasiri namna gani, Eliana, unajua fika kabisa kwamba ukikaa karibu na mimi hutashinda. Wewe sio Hafsa na hutokuwa Hafsa, na wala sitaki kuwa Hafsa. Mimi ni Eliana, mwanamke ambaye angeweza kukupenda zaidi ya wewe kujipenda mwenyewe, lakini umechagua upendo wa masharti. Umeniponda kwa maneno na vitendo. Kama hiyo ndo nafasi ulionipa, Victor, basi nakurudishia. Walibaki wamesimama pale wakitazamana kana kwamba kila mmoja alikuwa akipima hatua inayofuata. Upepo ulivuma ukipita katikati yao, ukivuta mvutano wa maneno baina yao, huku anga la buluu likishuhudia mgongano wa mioyo miwili iliyokosa kuelewana. Kadiri muda ulivyozidi kwenda, ndivyo upepo wa baridi ulivyozidi kuvuma kutoka kwenye vilima, ukipeperusha gauni la Eliana taratibu kabisa. Lakini ndani ya nafsi yake kulikuwa kuna joto kali la maumivu na maswali yasiyokuwa na majibu. Victor alimtazama kwa macho ya baridi, kana kwamba mbele yake hakuona mtu bali kikwazo. Uso wake haukuwa na dalili ya huruma wala chembe ya mshikamano wa kindoa. Eliana, sikuelewi kwa nini bado unajiona wewe una nafasi sana kwenye maisha yangu. Nimeshakwambia hautambuliki kwangu. Wewe sio mke wangu kivitendo na sitaki mazoea yoyote yale na wewe. Acha kunifuata. Sitaki unifuatilie. Wewe nikwambiaje uweze kunielewa kwamba sikutaki? Sikuhitaji. Achana na mimi. Kaa mbali na mimi. Eliana, sikupendi. Why? Unataka niongee lugha gani basi uweze kunielewa? Niongee lugha gani? Kichina, Kifaransa, Kijerumani, Kispaniora. Sikutaki. Achana na mimi. Shishuha. Shisha. Maneno hayo yalipenya moja kwa moja moyoni mwake, yakichoma zaidi kuliko hata upepo mkali wa milima. Eliana alimsogelea hatua moja Victor. Alikuwa akitetemeka kwa huzuni na hasira. Victor, unawezaje kuniacha hivi? Hapa ni porini, Victor. Hivi ni kosa gani kubwa nililokutendea mpaka unione kwamba mimi sifai hata kupewa staha ya utu? Mimi ni mwanamke wako. Tumefunga ndoa mbele za Mungu na watu wameshuhudia. Hata kama unitaki Victor, sio busara kuniacha peke yangu mahali kama hapa.
Victor aligeuka pembeni, kana kwamba maneno yake yalikuwa ni upepo tu unaopiga mawe. Nisikilize Eliana. Sikuhitaji kwenye maisha yangu tangu mwanzo, hilo unalijua. Nimevumilia kukuhusisha kwa muda mfupi tu, lakini siwezi kuendelea. Hapa siwezi kujali hisia zako Eliana. Sijui umezoea nini, lakini kwangu huna hiyo nafasi. Kwa hiyo unachotakiwa kujua, unatakiwa kukaa hapa porini. Tafuta namna ya kurudi peke yako. Alifungua mlango upande wa dereva kwa nguvu. Aliingia ndani ya gari bila hata kumtazama tena Eliana. Muda mfupi baadaye injini iliwashwa, sauti ya injini ikivunja ukimya wa asubuhi. Eliana alisimama pale akimkodolea macho kwa mshangao usioelezeka. Victor, aliita kwa sauti ya uchungu. Unaniacha tena Victor? Baada ya kuniacha airport, sasa unanitelekeza tena porini. Hivi una roho gani wewe? Nakuchukia Victor. Nakuchukia. Lakini Victor hakujibu. Badala yake alishika usukani kwa nguvu na kuanza kuondoka kwa kasi, magurudumu yakitupa vumbi la changarawe angani. Eliana aliendelea kumwangalia kwa macho yaliyokuwa na mchanganyiko wa maumivu na kutokuamini. Kila sekunde iliyopita ilimdhihirishia kuwa mtu huyo mbele yake hakuwa tena yule aliyeapa kumpenda. Gari lilipozidi kutoweka kwenye kona ya njia, maumivu yalizidi kumwelemea Eliana. Miguu yake ilianza kulegea kana kwamba ardhi chini yake ilikuwa ikitetemeka. Pumzi yake ilianza kuwa nzito, moyo wake ulipiga kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Mawimbi ya huzuni, hasira na unyonge yalijaa kwa pamoja, vikimnyima hata uwezo wa kusimama wima. Alijaribu kupiga hatua moja nyuma, lakini macho yake yakawa na ukungu wa machozi na mwili wake ukaanza kuyumba. Mungu wangu, siamini, alibubujika kwa sauti ya chini, na ghafla miguu yake ilikosa nguvu kabisa. Alipiga magoti chini kwa kishindo kidogo, mikono yake ikishika kifua kana kwamba anajaribu kuzuia moyo usipasuke. Pumzi zilianza kuwa fupi zaidi, dunia ilianza kumzunguka. Sauti za ndege na upepo zikawa mbali kana kwamba zinatoka ndoto ya mbali kabisa. Mwishowe kichwa chake kililegea na mwili mzima ukaanguka upande mmoja. Uso wake ukatua kwenye udongo wa baridi wa porini, macho yakafumba na pumzi zake zikawa nyepesi mno. Ilibaki kidogo tu zisisikike kabisa. Ukimya ulitawala tena eneo lile, isipokuwa milio ya upepo iliyokuwa ikicheza kwenye majani ya miti mikubwa. Kwa muda alionekana kama vile kiumbe mdogo aliyeachwa na dunia nzima, mwanamke ambaye ndoto zake zilikuwa zimevunjwa mara mbili kwa mkupuo ndani ya siku chache tu baada ya ndoa yake. Msikilizaji, wakati hayo yote yanatokea kwa Eliana, Victor aliendelea tu kuendesha gari kwa kasi mno, mikono yake ikikamata usukani kwa nguvu kana kwamba alikuwa anajaribu kushikilia hasira zake zisitoroke. Mawazo yake yalikuwa yamejaa picha ya uso wa Eliana, uso ule wa huzuni uliokuwa umejaa machozi na kauli yake ya mwisho iliyopenya moyoni kama kisu. Maneno ya Eliana yalianza kujirudia kichwani mwake kana kwamba yalikuwa ni sauti ya upepo inayozidi kuwa kubwa, kwamba mimi ni mwanamke wako Victor, hata kama unitaki, lakini sio busara kuniacha peke yangu mahali hapa. Kauli hii ilizidi kujirudia kichwani mwa Victor. Kadiri alivyokuwa akizidi kuvuta pumzi, moyo wake ulianza kusita. Hasira aliyokuwa nayo awali ilianza kubadilika taratibu na kwa kitu kingine kisichoelezeka. Mchanganyiko wa hofu na mashaka ulimvaa Victor. Aliweka mguu kwenye breki ghafla, gari likasimama kwa kishindo. Matairi yalikwaruza changarawe barabarani. Aliegemea kiti chake kwa usukani, akavuta pumzi ndefu. Hivi kweli nimefanya jambo sahihi kweli? Au nimezidi kuzingua? Huyu ni binti wa rais, na zaidi ya hilo ni mwanamke ambaye tulifunga ndoa, iwe kwa hiari yangu au kwa lazima. Hapana, kama kidhurika, atakayewajibika ni mimi. Naam, alijisemea kwa sauti ya chini. Ndani yake kulikuwa kuna vita ya hisia, Upande mmoja ulimwambia aendelee na safari ya kumsahau, lakini upande mwingine, ule wa utu na hofu ya madhara, ulimlazimisha kufikiria matokeo yake. Victor alianza kuona taswira mbaya, habari zikisambaa kwamba binti wa rais wa Tanzania amepoteza maisha porini akiwa mikononi mwa mumewe. Lakini wakati huo huo hakuhitaji mtu kumshauri zaidi. Bila kusita tena, aliweka gari kwenye gia ya kurudi nyuma na kuanza kuliendesha kwa kasi kuelekea pale alipokuwa amemwacha Eliana. Kadiri alivyokaribia, moyo wake ulianza kupiga kwa nguvu, mikono yake ikianza kutetemeka kidogo. Alipofika alishuka haraka na kukimbia mahali pale. Eliana alikuwa amelala chini kimya bila harakati yoyote. Mavazi yake meupe yalichafuka kwa vumbi na majani, nywele zake zikipepea taratibu kwa upepo wa asubuhi. Eliana, aliita kwa hofu. Alipiga magoti pembeni yake. Hakujali tena kuhusu ukali wa maneno yao ya hapo awali. Umuhimu kwake sasa ilikuwa ni kuhakikisha Eliana anapumua. Alipomgusa begani, hakuona mwitikio wowote. Alishika shingo yake, alihisi mapigo ya moyo ni madogo sana na madhaifu. Hofu ilimpanda zaidi. Mungu wangu, nitamjibu nini Mheshimiwa Rais mimi? Alijisemea kwa sauti ya wasiwasi Victor. Bila kupoteza muda, alimuinua kwa mikono yake, alimbeba kama mtoto. Uzito wa mwili wake na ukimya wake vilimfanya moyo wake usinyoshe tena. Alimpeleka haraka kwenye gari, akamweka kwa uangalifu kwenye kiti cha abiria na kisha akaweka mikanda na kuondoka kwa mwendo haraka zaidi. Njia ya kurudi mjini ilionekana ni ndefu kuliko vile alivyotarajia. Kila baada ya dakika chache alimtazama Eliana kuhakikisha kwamba bado anavuta pumzi. Mawazo yake yalikuwa yakimtesa, picha ya rais akimuuliza kwamba Victor, ulifanya nini kwa mwanangu? Maswali kama hayo yalimfanya Victor apige honi kila alipopishana na magari mengine, kana kwamba anataka dunia ijue ana dharura. Baada ya dakika kadhaa alifika kwenye hospitali ile ile ambako Hafsa alikuwa amelazwa. Alipofika getini, alitoa ishara kwa haraka, walinzi walimfungulia na wauguzi waliokuwa karibu pia walifika, maana Victor aliita msaada haraka, ni dharura. Aliita kwa sauti yenye mchanganyiko wa amri na hofu. Wahudumu wa afya walikimbilia, wakaleta pale kitanda cha kubeba ugonjwa. Walimtoa Eliana kwenye gari kwa haraka na kuanza kumpeleka ndani. Hapo Victor alitembea pembeni akijaribu kuelezea kwamba alizimia polini, alikuwa hana nguvu kabisa. Tafadhali hakikisheni anapumua vizuri. Mmoja wa wauguzi alimtazama Victor kwa macho makali kana kwamba anauliza kimya kimya, na ilikuwaje porini peke yake? Lakini hakuna aliyesema neno, wote wakijua kuwa swala hilo lilihitaji kwanza kuhakikisha mgonjwa yuko salama. Victor alisalia pale mapokezini akitembea huku na kule bila utulivu. Sasa hakuwa tena na ule uso wa kiburi na dharau. Badala yake, Victor alikuwa na uso wa mtu aligundua kuwa amejikuta kwenye mtego wa maamuzi yake mabaya mwenyewe, na huenda matokeo yake yakawa ni makubwa zaidi ya vile alivyodhani. Unamchezea binti wa rais? Mtoto mwenyewe ndo huyo huyo mmoja. He, wewe Victor wewe. Ndani ya dakika chache daktari alitoka na kisha akamwambia, mgonjwa wako amepoteza fahamu kwa sababu ya mshtuko wa kihisia na uchovu mkubwa. Kwa hiyo tumempa huduma za haraka na atapumzika kwa muda mrefu kabla hajapata nafuu. Hapo Victor alipumua kwa nguvu, akaegemea ukuta, lakini hata habari hizo hazikumtoa kwenye hali ya mawazo. Mabega yake yalibaki yamesimama kana kwamba dunia nzima ilikuwa inamwangukia. Sasa alikuwa na Eliana pale hospitalini. Hafsa naye yupo humo humo, na moyo wake haukuwa na jibu la wazi kwamba ni nani hasa anamtaka kwenye maisha yake na gharama ya kila uamuzi wake itakuwa ni nini. Baada ya dakika kadhaa kupita, Victor alikuwa amekaa kwenye benchi la hospitali, mikono yake ikiwa imeunganishwa mbele ya magoti. Kichwa chake Victor kikiwa kimeinama, macho yake yalikuwa yamekaa mbali kana kwamba anaangalia kitu kisichoonekana. Hakujua kama alikuwa akiwaza zaidi kuhusu Eliana, Hafsa au yeye mwenyewe. Mlango wa kuingilia ulifunguliwa kwa sauti ya taratibu na msaidizi wake wa siku nyingi Bwana Kasim aliingia akiwa amebeba faili dogo la nyaraka. Mavazi yake yalikuwa yamepangwa vizuri, lakini macho yake yalionyesha hofu na mashaka. Alipomkaribia Victor, alishusha sauti yake kana kwamba hata kuta zisingesikia. Bosi Victor, Kasim alianza kuita hivyo. Bosi Victor, nimepata taarifa zote ulizozitaka kuhusu hali ya Hafsa na Eliana.
Hafsa bado yuko chumba cha wagonjwa maalum. Hali yake imeanza kutulia na Eliana bado amelala. Madaktari wanasema anapumzika baada ya mshtuko mkubwa wa kihisia. Victor hakutazama juu, aliendelea kutafakari kimya, akionekana kushikiliwa na wimbi la mawazo. Kasimu alipiga hatua moja karibu zaidi. Boss, naomba uniambie mpango wako ni upi sasa? Sauti ya Kasimu ilikuwa ni thabiti lakini yenye uzito wa heshima. Unajua, huyu binti ni mtoto wa rais. Sasa hivi yupo kwenye uhusiano wa moja kwa moja na familia yake yenye nguvu zaidi nyumbani. Kila hatua yako Victor itakuwa na matokeo makubwa. Unafikiria kufanya nini boss? Victor alifuta pumzi ndefu na kisha akasema kwa sauti ya chini lakini yenye mzigo wa kutokuwa na uhakika. Nisikilize Kasim. Ukweli ni kwamba hata mimi sijui. Nafikiri kwanza kumsubiri Eliana amke, na baada ya hapo nitaamua kama nitampa talaka na kumrudisha Tanzania au la. Kasim alimkodolea macho Victor akionekana kutokuridhishwa na majibu hayo. Lakini boss, kumbuka hata talaka yenyewe sio jambo dogo kwa mtu wa nafasi yake ujue. Hata kama hautaki kuhusiana naye, kumrudisha nyumbani baada ya siku chache tu za ndoa kutachochea kelele kubwa za kisiasa, za kidiplomasia na hata kijamii. Hata magazeti ya nje yatapewa nafasi ya kukuandika vibaya. Hapo Victor alitabasamu kwa dhihaka, tabasamu lisilo na furaha kabisa. Nisikilize Kasim, mimi nimechoshwa. Kila mara maisha yangu yamekuwa yakiongozwa na kivuli cha siasa, mambo ya kutafuta ridhaa, kuogopa sijui sura fulani, kuhofia sijui maneno ya watu fulani. Mimi si mwanasiasa Kasim, mimi ni mwanaume. Nataka kuishi kwa maamuzi yangu na sio kwa hofu ya vichwa vya habari. Lakini bosi, lazima ukubali kwamba kuoa mtoto wa rais sio jambo la kawaida. Hata kama hukutaka kuwa ndani ya mduara huu, lakini sasa upo kwenye huo mduara, huwezi kufikiria tu kama mtu wa kawaida. Matendo yako yatatafsiriwa kama ujumbe wa kisiasa. Hata ukisema wewe hutaki siasa, siasa itakufuata tu. Kasim, nafahamu hilo. Lakini je, natakiwa kuendelea kumdanganya Eliana kwamba nampenda ili hali moyo wangu uko kwa mtu mwingine? Je, natakiwa kumlea kwa hofu ya baba yake? Yaani niwe namwogopa baba yake kisa tu? Ha? Hiyo sio ndoa hiyo. Hiyo ni kifungo sasa. Yaani nimuoe mtu kwa sababu namwogopa babake ni mheshimiwa rais? Hapo msikilizaji, Kasimu alikaa kimya kwa muda, akijua Victor anaweza kuona hasira zaidi endapo angeendelea kumsukuma, lakini bado aliona ni lazima aseme ukweli wake. Bosi, mimi nakuelewa. Lakini bosi, kumbuka Eliana hakuchagua kuwa mtoto wa rais. Yeye ni binadamu tu, na sasa yuko hapa ugenini, hana ndugu, hana marafiki. Wewe pekee ndiye anayekujua kwa ukaribu zaidi. Hata kama wewe hautaki kumuona kama mke wako, angalau umsaidie asiporomoke kabisa. Naam, hapo Victor alionekana kutafakari maneno ya Kasim. Alinamisha kichwa akicheza na vidole vyake, macho yake yakigeuka kuona ukimya wa kujutia jambo fulani. Okay, nitamngojea mke. Nitaongea naye uso kwa uso. Sitafanya maamuzi ya ghafla bila kumsikiliza kwanza. Lakini usitarajie kwamba nitabadilisha msimamo wangu kuhusu kuishi chini ya masharti ya hofu ya kisiasa. Sawa boss, lakini ningependa ujue sio kila jambo ni siasa. Wakati mwingine utu wa mtu unaweza kuokoa zaidi hata jina lake. Naam, mazungumzo yao yaliishia hapo, wakisalia kimya, kila mmoja akiwa na tafsiri yake ya jambo hilo. Victor alibaki akitazama sakafu, akijua kwamba maamuzi anayoyatarajia kuyafanya hayataathiri tu maisha yake, bali pia maisha ya Eliana, familia yake na hata heshima yake mbele ya ulimwengu. Wakati huo, ndani ya wodi tulivu, hewa ilikuwa na harufu ya dawa na usafi wa hospitali. Mashuka meupe yalifunika mwili wa Eliana. Uso wake ulikuwa umekunjamana kama mtu aliye katika mateso yasiyokuwa ya kawaida. Macho yake yalikuwa yamefungwa, lakini kope zake zilitetemeka, ishara ya kuwa alikuwa katikati ya ndoto mbaya. Ghafla alishtuka, macho yakafunguka kwa haraka, pumzi ikapanda na kushuka kwa kasi, jasho lilimtoka usoni. Victor, Victor, usiniache tafadhali, aliita kwa sauti ya kutetemeka, macho yakimtafuta kana kwamba maisha yake yalitegemea kumwona mume wake.
Machozi yalifululiza mashavuni mwake bila hata yeye mwenyewe kuyazuia. Mikono yake ilitoka juu ya shuka ikitetemeka kwa wasiwasi na hofu isiyoelezeka. Nje ya wodi, Victor alikuwa amekaa na Kasimu akizungumza kwa sauti za chini. Aliposikia kilio hiko, mwili wake ulitetemeka kama mtu aliguswa na kitu cha ndani kabisa moyoni. Bila hata kufikiria mara mbili mbili, alinyanyuka kwa kasi na kufungua mlango wa wodi. Alipomwona Eliana, moyo wake ulishtuka. Hakumwona kama yule mwanamke aliyekuwa akibishana naye muda mfupi uliopita kule msituni, bali alimwona kama mtu aliyevunjika kabisa, aliyepoteza nguvu na matumaini. Victor, Eliana aliita tena kwa sauti ya kusikitisha, macho yakimulika moja kwa moja kwake. Kabla hajapata nafasi ya kusema neno, alijikuta ameshainua mikono yake kumkumbatia kwa nguvu. Mikono yake ilizunguka kiuno, uso wake ukazama kifuani mwa Victor, kana kwamba hapo ndipo palikuwa pako salama zaidi duniani. Tafadhali usiniache. Nakuomba Victor, usiniache, alilia kwa sauti ya kuumiza moyo. Kila neno lilikatishwa na sauti ya kwikwi za kilio. Alishikilia mavazi yake kana kwamba akimwachia Victor angepotea milele. Victor alikuwa ameganda kwa sekunde chache. Polepole alianza kumkumbatia naye. Mikono yake ilimzunguka taratibu, akimvuta karibu zaidi. Hisia alizozihisi wakati huo zilikuwa ni ngumu kueleza. Mchanganyiko wa majuto, huruma na kitu kisichojulikana kilikuwa kikimvuta ndani moyo wake. Victor alihisi kilio cha ndani cha Eliana kikipungua kadiri mikono yake ilivyoendelea kumshikilia, yaani kama vile alivyokuwa akipokea joto na nguvu kutoka kwake. Kilio chake kilibaki, lakini sasa kilikuwa kina mchanganyiko wa kuachia maumivu yote yaliyokuwa yamejenga kuta moyoni mwake tangu tukio lile la kwenye ndege. Kasim aliyekuwa mlangoni alibaki kimya akishuhudia tukio ambalo halihitaji maneno. Aliweza kuona ya kwamba katika dakika hizo chache kulikuwa kuna ukimya wa aina ya kipekee kati ya Victor na Eliana, kimya kilichojaa hisia nzito na ujumbe usiohitaji tafsiri. Victor hakusema chochote, hakumwambia kuwa atabaki au ataondoka, lakini kwa namna alivyoendelea kumbana, kwa namna alivyoshusha pumzi ndefu huku akimshikilia, kulikuwa kuna ishara ya kwamba hakuwa tayari kumwachia katika hali hiyo. Eliana aliendelea kuongea, sauti yake ikiwa ni kuomba zaidi kuliko kuzungumza. Siwezi kukubali uniache. Victor, tafadhali. Siwezi tena. Usiniache mume wangu kwenye hii dunia. Wewe ndo kila kitu kwangu. Mapenzi yangu kwako hayana mfano. Usiniache mume wangu, aliongea Eliana huku uso wake ukibaki kifuani mwa mume wake, machozi yake yakichafua shati lake bila yeye mwenyewe kujali. Wakati huo mlango wa wodi ulifunguliwa kwa upole na daktari akaingia. Alibeba faili, macho yake yalihamishwa kutoka kwa Victor mpaka kwa Eliana na kisha akarudi tena kwa Victor. Kwa sauti ya upole dokta, lakini yenye mamlaka alisema, samahani, ningependa kumkagua mgonjwa. Hapo ndipo Victor alipoinua uso wake taratibu, akamtazama daktari na kisha akamwangalia Eliana tena. Na hapo ndipo taratibu akalegeza mikono yake, akimtoa kwenye kumbato lake. Lakini hata baada ya kumwacha, Eliana hakumwachia mkono wake. Alishikilia kiganja cha Victor kwa nguvu, kana kwamba kuachia kungekuwa ndo mwisho wa kila kitu. Kwa sauti ya chini yenye hisia nzito alimwambia tena, tafadhali usiniache Victor. Victor hakusema neno, ila macho yake kwa mara ya kwanza tangu siku hiyo ya harusi yalionekana kubeba uzito wa huzuni na mawazo mazito. Na kisha alilegeza taratibu mkono wake kutoka kwa Eliana na kurudi nyuma, akimwachia daktari afanye kazi yake. Lakini alibaki pale pale ndani ya wodi akimtazama kana kwamba hakutaka tena kumwacha endelee kuteseka peke yake. Naam, msikilizaji, tukirudi nchini Tanzania, bado tukio la kutekwa kwa Hafsa na kisha kumtaja Eliana ya kuwa ndiye aliyemteka lilikuwa ni kitendawili ndani ya kituo cha polisi cha Kati. Na hata hivyo, hiyo siku kulikuwa kuna mwangaza mpya wa mwelekeo wa kesi hiyo. Ndani ya chumba cha uchunguzi, hewa ilikuwa ni nzito kwa sababu ya mjadala mzito uliokuwa ukiendelea. Inspekta Sadiki alikuwa ameketi kwenye kiti chake cha mbao, mikono ikiwa imeunganishwa mbele mdomo wake, macho yake akimtazama msaidizi wake, Constable Hamis, aliyekuwa akipitia nyaraka za picha zilizokuwa zimewekwa mezani. Kwenye meza hiyo kulikuwa kuna picha za kamera za usalama, ripoti za simu na baadhi ya majibu ya awali kutoka kwa mashahidi waliokuwa karibu na Hafsa kabla ya kutekwa kwake.
Kulikuwa pia kuna ramani ya jiji yenye alama nyekundu ikionyesha sehemu ambazo Hafsa alionekana siku ile kabla ya kutoweka kwake. Hamisi, Inspekta Sadiki alianza kwa sauti taratibu lakini yenye uzito. Unajua, nimepitia tena ushahidi huu wote mara kadhaa, lakini hakuna hata kipande kimoja kilichoweza kuthibitisha moja kwa moja kwamba Eliana ndiye aliyemteka Hafsa. Lakini sasa kuna kitu mimi kinanishtua zaidi. Hamisi aliinua macho yake akipunguza kasi ya kuandika kwenye daftari. Ah, boss, una maana gani? Inspekta Sadiki alivuta faili pale moja lililokuwa limefungwa vizuri, akalisogeza mbele ya Hamisi. Hii unayoona hapa ni ripoti ya CCTV ya eneo la karibu kabisa na hospitali, siku mbili kabla ya tukio. Hebu angalia hii picha. Hafsa hapa anaonekana akizungumza na mtu kwenye gari la kifahari lenye vioo vyeusi dakika chache tu kabla kutoweka kwake. Na ukichunguza zaidi utaona ya kwamba mtu huyo hakutoka ndani ya gari hata kidogo. Ni kama vile alikuwa anapanga kitu na hakutaka sura yake ionekane. Hamisi alinyanyua picha hiyo akaiangalia kwa makini. Mkuu, hii gari hii, mbona hii gari kama vile sio ya kawaida mkuu? Nambari zake unajua zimefichwa na inaonekana ni gari la watu wanaojua wanachokifanya. Hili jambo sio la kubahatisha mkuu. Inspekta Sadiki aligonga kidole chake mezani akionyesha mstari kwenye ripoti. Sikiliza Hamisi, na hapa ndipo ushahidi mpya unapokuja. Tumepata taarifa zisizo rasmi kutoka kwa chanzo chetu ya kwamba siku ya tukio mtu mmoja aliyekuwa na mavazi sawa kabisa na yale mtekaji alionekana kwenye duka kubwa la vifaa vya kurekodi. Alinunua kamera ndogo na vifaa vya kufuatilia, lakini akaacha kutumia jina lake halisi na akalipa kwa pesa taslimu. Kamanda Hamisi alikunja uso wake. Aise bosi, unamaanisha kwamba kuna uwezekano Hafsa alijipanga yeye mwenyewe, si ndio? Kujiweka kwenye mazingira kama ya kutekwa ili kumsingizia Eliana. Inspekta Sadiki alivuta pumzi ndefu akipunguza sauti yake kana kwamba ukuta ungeweza kusikia. Hamisi, sasa naona unaelewa ninachokimaanisha. Uko sawa kabisa. Na kama ni kweli, basi kuna mtu mwenye nguvu na ushawishi mkubwa nyuma ya Hafsa. Sasa mtu aina hiyo ndiye ambaye angeweza kumpa rasilimali, kumpa magari na hata kuhakikisha tukio linafanikishwa bila hata kumfungia kwenye hatari halisi. Kwa hiyo hapa Hafsa hayuko peke yake, kuna mtu anashirikiana naye. Je, huyo mtu ni nani? Naam, kimya kifupi kilitanda na sauti ya saa ukutani ikawa ndio pekee inayoonekana kusikika. Kamanda Hamisi alijiegemeza kwenye kiti chake akawa na tafakari. Lakini swali kubwa linabaki. Huyo mtu ni nani? Na kwa nini ajihusishe kwenye mpango wa hatari kama huu? Inspekta Sadiki alinyanyua macho yake kutoka mezani, uso wake ukiwa umekunwa na mawazo mazito. Unajua Hamisi, nikwambie kitu kimoja. Kama lengo lilikuwa tu ni kuvunja ndoa ya Victor na Eliana, basi hii ni mbinu ya ajabu sana. Ni kama mtu huyu anataka zaidi ya hilo, kuna kitu anakitaka, labda kumdhalilisha Eliana hadharani au kutengeneza mzozo mkubwa wa kisiasa kwa sababu yeye ni binti wa rais. Aise mkuu, hii ina maana kama kuna mkono wa mtu anayetaka kulipiza kisasi kisiasa au kutafuta faida ya kifedha kupitia mgogoro huu, lakini kufikia hatua ya kutumia utekaji bandia, lazima huyu mtu awe ambaye hana huruma na anajua anachokifanya. Hapo Inspekta Sadiki alipiga meza taratibu, ikiwa ni ishara ya mawazo mazito. Hamisi, kumbuka, mara nyingi tukiona tukio lenye kelele kubwa kama hili, kuna watu wawili nyuma yake, yule anayeonekana na yule ambaye hapendi kuonekana. Hafsa anaweza kuwa anayejionyesha ili kuficha mtu wa pili mwenye nguvu na mpango mkubwa zaidi. Mimi sitaki kuamini huu mpango Hafsa amefanya peke yake. Kwa hiyo sasa, tunachofanya sasa hivi ni kuendelea kuchimba kuhusu gari hili na mtu aliyenunua vifaa vya kurekodi. Tukimjua tunaweza tukaunganisha hizo nukta zote.
Naam, Inspekta Sadiki alinua faili jingine, akafungua pale ukurasa wa mwisho na kuonesha orodha ya watu waliokuwa karibu na Hafsa kabla tukio. Unasikia Miss? Tukianzia hapa, unaona kuna majina matatu yenye historia ya kifedha na mitandao ya watu wenye ushawishi. Moja ya hawa inaweza kuwa ndo kiungo cha kuunganisha kila kitu, lakini lazima tuwe waangalifu. Kama mtu huyu kweli ana nguvu za kifedha na kijasusi, basi tunaingia kwenye eneo la hatari. Hapo Kamanda Hamisi alitabasamu kidogo, lakini tabasamu lenye uzito, akasema, Mkuu, unajua hatukuchaguliwa kuwa maafisa wa upelelezi ili tu kufanya kazi rahisi. Tukio hili likifunguka linaweza kugeuka kuwa ni kesi kubwa zaidi ya kile tulivyodhani mwanzoni. Inabidi tujue ukweli ni upi kabla hili tukio halijaweza kuvuja kwa waandishi wa habari na wapinzani wa serikali. Kama wakijua hili, unajua italeta mgongano mkubwa sana kwa jamii, na pengine familia ya rais inaweza kufikiriwa vibaya na rais, kitu ambacho hatutaki kije kitokee. Hapo Inspekta Sadiki alivuta pumzi tena, macho yake yakitazama picha ya Hafsa kwenye faili. Hamisi, unajua ninasema hivi, kama ni kweli Hafsa alijiteka, basi lazima pia tujiulize alilipwa kitu gani au alihaidiwa nini kiasi cha kujiweka kwenye hatari kubwa namna hii. Hapo kimya kirefu kilifunika chumba kwa sekunde kadhaa kabla Inspekta Sadiki hajafunga faili na kisha kasimama. Hamisi, hebu twende. Huu mchezo wa kivuli na mwanga lazima tuuvunje kabla mtu mwingine hajaweza kuumia. Baada ya dakika kadhaa kupita, Inspekta Sadiki na msaidizi wake walikuwa kwa Mabibo. Siku hiyo mtaa ulionekana kuwa kimya, huku jua la mchana likipenya kwenye vichochoro mbalimbali vilivyounda na kutokana na mpangilio mpya wa nyumba zilizojengwa maeneo hayo. Inspekta Sadiki na msaidizi wake walikuwa wamepaki gari lao dogo jeupe lenye nembo ya jeshi la polisi mbele ya geti la nyumba iliyokuwa ikitajwa kwenye faili lao kama makazi ya Hafsa na mama yake. Inspekta Sadiki alishuka wa kwanza, alivuta pumzi ndefu kana kwamba anataka kujiandaa kisaikolojia kwa mahojiano. Hamisi naye alifunga mlango wa gari kwa nguvu ndogo na kisha kaelekea kwenye geti. Walipiga hodi mara tatu kwa heshima, walikaa kimya kwa sekunde kadhaa, lakini hakuna aliyetoka. I say, mbona kimya ni cha ajabu sana? Hamisi alisema akitazama ndani kupitia pengo dogo kwenye mlango wa chuma. Hata mbwa hakuna mbwa. Inspekta Sadiki alitazama upande wa kulia, akaona jirani mmoja, mwanamke wa makamo, akinyunyuzia maji maua yake. Alimsogelea taratibu, alitoa kitambulisho chake na kisha akamwambia, shikamoo mama. Samahani kwa usumbufu, sisi ni jeshi la polisi kutoka kituo cha mjini. Tunaulizia wakazi wa hii nyumba hapa. Je, bado wanaishi hapa? Yule mama alitikisa kichwa kwa haraka kana kwamba swali lenyewe lilimshangaza. Unazungumzia hawa? Hapana bwana, hawa mbona walishaondoka? Sijui kama mmechelewa au mlikuwa mna habari, lakini walishauza hii nyumba siku 3 zilizopita. Mama, kwani walitoa taarifa wanakwenda kuhamia wapi? Mimi sikusikia wakisema. Siku ya kuondoka walikuja tu na gari kubwa la mizigo, wanaume watatu wakapakia vitu vyote, na baada ya hapo hatukusikia tena wala kuwaona. Na hata mnunuzi wa nyumba hajatokea kuishi hapo. Ila waliondoka haraka sana, yani kama vile kulikuwa kuna jambo la dharura. Maelezo ya mwanamama huyu ilipelekea Hamisi kuweza kujikuna kichwa kwa mawazo. Aise mama, unasema waliondoka siku 3 zilizopita? Ndiyo, tena mchana wa saa 7 hivi. Inspekta Sadiki alishukuru na kisha wakasogea pembeni kidogo wakaanza kujadiliana. Hamisi, hebu nisikilize. Hii sasa inazidi kuwa ni ajabu. Siku chache tu kabla tukio la utekaji, na sasa baadaye wanauza nyumba yao ghafla na kuondoka bila hata kuaga majirani. Alafu hakuna taarifa ya wapi walipo. Aise, kama walikuwa na mpango muda mrefu hivi, inawezekana walikuwa wanajua hili la kuteka ni sehemu ya mchezo wao. Inaonekana walipanga kuondoka mapema kabla maswali hayajaanza kuulizwa.
Unajua, hii inatoa ishara ya kwamba walikuwa wanakwepa kitu hawa, na ndio maana wameuza nyumba, wamekimbia haraka iwezekanavyo. Inspekta Sadiki alitazama mtaa mzima akiona sura chache za majirani wakiwa wanawatazama kwa mbali. Lakini Hamisi, unajua swali kubwa ni wanamkwepa nani? Polisi, vyombo vya habari au mtu mwingine aliyehusika kwenye mpango huu? Alafu pia mkuu, kama walihamia sehemu nyingine, kwa nini wafiche? Maisha yao hayakuwa mabaya hapa. Nyumba hii ilikuwa ina kila kitu. Jirani wanasema walikuwa na uwezo wa kifedha. Hii haraka ya kuondoka inatoa harufu ya mpango wa kuficha alama. Inspekta Sadiki aliona kuna haja ya kuzungumza na jirani mwingine. Walimfuata kijana aliyekuwa akipiga mswaki mbele ya kibanda cha duka dogo pembeni mwa mtaa. Bwana vipi kaka, hivi unawakumbuka wale waliokuwa wanaishi nyumba hii hapa? Uliona kitu chochote siku walipokuwa wanaondoka? Aliuliza Inspekta Sadiki. Kijana huyo aliwatazama kwa tahadhari kabla hajajibu. Siku hiyo mimi niliona wanaume hao watatu waliokuwa wamevaa mavazi meusi. Walikuwa wanasaidia kupakia vitu kwenye gari la mizigo. Hawakuwa wanaruhusu mtu kuingia ndani. Hata watoto wa majirani walipojaribu kuangalia, walembe waondoke. Mama Hafsa alikuwa kimya tu kama mtu alikuwa amechoka mno. Hafsa naye siku hiyo niliona amevaa kofia kubwa na miwani. Akawa harudi tena nje mpaka walipoondoka. Kamanda Hamidi akamtazama Inspekta Sadiki kwa macho ya kuelewana. Wote walijua tafsiri yake. Walikuwa wakijificha hata wakati wa kuondoka. Baada ya mazungumzo mafupi ya shukrani, Sadiki na Hamidi walirudi kwenye gari. Ukimya ulitanda kwa dakika kadhaa na kisha Hamisi alivunja ukimya huo. Mkuu, hii sasa unajua inatupa picha ya kwamba tunaweza kuwa tujakabiliana kabisa na utekaji. Yaani inawezekana kabisa huu ulikuwa ni mpango uliokuwa umesukwa kwa umakini mno. Na hatua ya kuuza nyumba ni sehemu ya kutoweka kimkakati. Inspekta Sadiki alivuta pumzi ndefu, macho yake yalibaki tu yakiwa yameelekezwa mbele. Yeah. Hamisi, uko sahihi. Na kama wameamua kuondoka hivi, basi ama wamekwenda sehemu salama waliopangiwa na mtu wa nyuma, au wamesafirishwa kwenda mbali zaidi ili wasipatikane. Sasa naanza kuamini kwamba huyu mtu mwenye nguvu na ushawishi tuliokuwa tukimtafuta anaweza kuwa amewapeleka sehemu ambapo hata polisi wa kawaida hawawezi kufika. Naam, gari liliondoka taratibu kutoka mtaa wa Mabibo likielekea kituoni, huku mioyo ya polisi hao ikiwa imejaa maswali zaidi kuliko majibu. Kwa Sadiki, kila hatua aliyopiga ilizidi kuonesha kwamba hii kesi haikuwa tu kuhusu mzozo wa ndoa. Kulikuwa kuna nguvu kubwa zisizoonekana zikicheza mchezo wa kivuli nyuma ya pazia. Walipofika kituoni, walikuta ukumbi wa mapokezi ukiwa na msongamano mdogo wa watu waliokuwa wakisubiri huduma. Harufu ya karatasi na kalamu za wino ilijaa hewani, huku sauti za maongezi zikichanganyika na milio ya simu za mezani. Mbele ya kaunta alisimama mama mmoja hivi wa makamo, sura yake ikionekana kuchanganyikiwa na hasira zilizofichwa. Mara walipoingia, askari mmoja wa mapokezi aliwapungia mkono. Afande Sadiki, huyu mama amekuja na malalamiko kuhusu mama wa Hafsa. Inspekta Sadiki pamoja na Kamanda Hamisi walisogea wakamkaribisha yule mama upande wa chumba kidogo cha mahojiano. Inspekta Sadiki alikaa upande wa pili wa meza akifungua daftari la kumbukumbu huku akisema, karibu mama, tuambie kilichokuleta. Yule mama alivuta pumzi ndefu na kisha alianza kueleza kwa sauti iliyojaa masikitiko. Inspekta, mimi naitwa Mama Sada. Miaka 4 iliyopita nilimkopesha rafiki yangu mama yake Hafsa milioni 40. Lengo lilikuwa ni kumsaidia akamilishe ujenzi wa nyumba yake pale Mabibo, ile nyumba ambayo nimeona imeuzwa. Tulikubaliana kwa maandishi kwamba angenilipa deni lote ndani miaka 2. Sasa hiyo miaka 2 ilishapita zamani na bado ana deni la milioni 20. Kamanda Hamisi aliandika haraka sana kwenye daftari lake. Alinua macho mara moja na kisha akamuuliza, kwa hiyo mama Hafsa hajalipa hata senti katika hii miaka 2 ya mwisho? Mama Sada alitikisa kichwa, akipiga meza kwa vidole vyake kama anataka kusisitiza hasira yake. Ndiyo, nilikuwa ni mvumilivu. Nimevumilia kwa sababu nilimchukulia kama dada. Lakini leo nimeenda pale kwenye makazi mapya anapoishi. Badala ya kunipa majibu ya malipo, ananiambia eti simdai tena hiyo milioni 20 kwa sababu alinifanyia sherehe 3 za harusi za mabinti zangu. Hivi kweli sherehe ni kulipa deni? Inspekta Sadiki alibaki akimwangalia kwa makini. Umesema unajua makazi mapya Mama Hafsa? Ndiyo, nimetoka huko muda sio mrefu. Wamehama Mabibo na sasa wanaishi Mbezi Beach. Wamenunua kasri huko, lakini cha kushangaza ameshindwa kunilipa pesa yangu. Nimepata hata anwani kamili. Inspekta Sadiki alinama kidogo kumtazama moja kwa moja yule mama na kisha akasema, mama, napenda kukueleza kwamba kesi ya madai ya aina hii haipelekwi moja kwa moja polisi. Ni swala la madai ya kiraia na linafuata utaratibu wa kisheria kupitia mahakama. Polisi hatuwezi kumkamata mtu kwa deni bila amri ya mahakama. Hapo Mama Sada alionekana kushusha pumzi kwa hasira iliyochanganyika na kukata tamaa. Kwa hiyo mnaniambia niende tu mahakamani wakati mtu anaishi maisha mazuri kwa fedha zangu jamani? Kamanda Hamisi akajibu kwa sauti ya kutuliza, akamwambia, mama, si tunaelewa hasira yako ulionayo, na ndio maana tunakushauri uandike taarifa rasmi ya madai na kisha uifungue kupitia mwanasheria au moja kwa moja mahakamani. Lakini pia kama una anwani kamili, hiyo inaweza kutusaidia kwenye upelelezi wetu wa kesi nyingine inayomhusu Hafsa. Hapo Inspekta Sadiki aliingilia, sauti yake ikawa thabiti kabisa. Mama, tuna kesi kubwa ya jinai inayohusiana na tukio la hivi karibuni. Kwa tukipata anwani yao mpya itatusaidia sana kuwapata kwa mahojiano. Kwa hiyo tunaomba utupatie maelezo hayo kwa usahihi. Hapo Mama Sada alichukua pochi yake, akatoa karatasi iliyokunjwa mara kadhaa, akasema, hii hapa. Hii ni nyumba namba 44 mtaa wa Cora View, Mbezi Beach. Geti ni jeusi. Kuna maua mekundu yamepandwa pembeni kwenye njia ya kuingilia ndani. Sadiki alichukua karatasi hiyo kwa makini, aliiweka kwenye faili lake, akamwambia, asante mama. Asante sana. Tunaahidi tutashughulikia sehemu inayotuhusu kwenye upelelezi wetu. Kuhusu deni lako, tafadhali fuata ushauri tuliokupatia ili uweze kupata haki yako kisheria. Mama Sada aliondoka huku akitikisa kichwa, uso wake ukiwa umejaa hasira na huzuni. Baada ya mlango kufungwa, Hamisi alimgeukia Inspekta Sadiki. Asa Inspekta, hii sasa inatufungulia mlango wa hatua inayofuata. Mbezi Beach sio mbali. Lakini hii taarifa ya kwamba wameuza nyumba na kuhamia huko inaonyesha walikuwa na mpango wa kuondoka Mabibo mapema sana. Inspekta Sadiki alikubali kwa kichwa. Na zaidi ya hayo, kuna harufu ya fedha nyingi sana nyuma ya huu mchezo. So kila mtu anaweza kuamua kuuza nyumba, kuondoka kimya kimya na kununua nyumba nyingine sehemu hali kama Mbezi Beach. Huyu mtu ambaye anaonekana ni mwenye nguvu tunayemtafuta anaonekana kushiriki moja kwa moja hapa kuipa nguvu familia ya Hafsa. Kamanda Hamisi alitazama saa yake, macho yake yakiwa na msisimko wa kufuatilia nyuzi mpya za ushindi. Aise mkuu, unajua tukianzia kesho asubuhi tunaweza tukafika huko kabla hujapata taarifa ya kuwa tunawatafuta. Lazima tuone wenyewe hali jinsi ilivyo. Inspekta Sadiki alifunga faili, macho yake yalibaki kwenye karatasi yenye anwani. Ya, Hamisi uko sahihi. Lakini safari tutakwenda kimya bila kutoa taarifa nyingi. Nataka watuone uso kwa uso wale ambao tunawatafuta bila kujua pale tumefikaje fikaje. Naam, kituo kilibaki na ukimya wa kazi za kawaida, lakini mioyo ya Sadiki na Kamanda Hamisi ilikuwa tayari kwenye barabara ya Mbezi Beach ikijiandaa kukabiliana na fumbo ambalo kila hatua lilizidi kuonesha si mchezo wa watu wa kawaida, bali wa mikono yenye nguvu na kivuli kirefu cha pesa na ushawishi. Kwa kuwa walihitaji kutegua kitendawili hicho kilichokuwa kikiwasakama, siku hiyo hiyo waliamua kwenda kwenye makazi mapya kina Hafsa. Walipofika Mbezi Beach, upepo wa bahari ulivuma taratibu, ukileta harufu ya chumvi hewani. Walipita mitaa yenye nyumba kubwa zenye mageti makubwa na bustani zilizopambwa kwa maua ya gharama.
Hatimaye walifika kwenye nyumba namba 44 yenye geti jeusi kama alivyoeleza Mama Sada. Kwenye pembe za geti, maua mekundu ya waridi yalipangwa kwa ustadi, yakionekana kupewa huduma ya kila siku. Walipogonga hodi kidogo, mlinzi wa geti alitokea. Alikuwa kijana mwembamba mwenye uso wa tahadhari. Sadiki akasema, habari yako kijana, sisi ni maafisa wa polisi, tunaomba kuonana mama mwenye nyumba. Mlinzi aliwatazama na kisha akasema, mama yupo, lakini niseme tu moja kwa moja, sio kila mtu anaingia bila ruhusa yake. Sadiki akasema, kijana, sisi sio raia wa kawaida, ni jeshi la polisi na tupo kwenye majukumu yetu ya kikazi. Kujaribu kutuzuia ni ishara ya kuwa mhalifu. Kwa tafadhali pisha njia, tuonane na mwenye nyumba. Baada ya kutaja majina yao na kuonyesha vitambulisho vya polisi, mlinzi aliwaamuru pale waingie. Walitembea kwenye barabara ndogo ya mawe iliyoanzia getini mpaka kwenye mlango mkuu wa nyumba. Mlango ulipofunguliwa, harufu ya chai ya tangawizi na vitumbua viliwapokea. Ndani ya sebule, Mama Hafsa alikaa kwenye sofa kubwa la rangi ya dhahabu akiwa amejinyosha kwa starehe, huku akinywa chai yake kwenye kikombe cha kauri. Alikuwa amevaa dera jeupe lililopambwa na mikanda ya rangi ya samawati, na kichwani alikuwa amevalia kitambaa cha kifahari kilichotulia kwa ustadi. Alipowaona maaskari, alitabasamu kwa namna ya mtu anayejua kabisa ya kwamba hadanganyiki. Karibuni mafande. Sasa leo mmeleta baraka gani mpaka mnanikuta na chai yangu nzuri namna hii? Asante mama. Tuko hapa kwa mahojiano madogo kuhusu Hafsa. Tuna taarifa muhimu tunazozihitaji kujua. Mama Hafsa alicheka kidogo, kicheko cha kuonyesha kebehi zaidi ya furaha. Inspector, wewe umesoma na unajua sheria. Mtu mzima kama mimi siwezi kuulizwa maswali kiholela holela bila wito wa maandishi. Sasa sijui kama mmeleta hati ya mahakama au hati ya polisi ya kunitaka kutoa maelezo. Kamanda Hamisi alijaribu kuwa mpole kwa kumwambia mama, tunaelewa haki zako, lakini hii ni sehemu ya upelelezi wa tukio kubwa la jinai, na tungependa kushirikiana na wewe ili kulinda hata maslahi ya Hafsa mwenyewe. Hapo Mama Hafsa aliinua kikombe chake taratibu, akanywa pale funda moja na kisha akasema, maslahi? Maslahi ya Hafsa? Mnanikumbusha methali ya Kiswahili, samaki mkunje angali mbichi. Nyie mmemwachia binti yangu aharibiwe maisha na watu wenye wivu, alafu leo hii mnanijia na maneno matamu. Inspector, hapa mnaingia kwa mama anayeijua sheria. Siwezi kusema Hafsa yuko wapi bila wakili wangu kuwepo. Hiyo ndiyo haki yangu. Inspector Sadiki alivuta pumzi. Alimwangalia mama huyu kwa makini na kisha akamwambia, mama, kumbuka tunachofanya hapa ni kuhakikisha hakuna mtu anaumia zaidi. Huu mchezo wa kuficha taarifa unaweza kumletea madhara makubwa, na wewe mwenyewe unaweza kuhusishwa pia kisheria. Mama Hafsa alimcheka inspector, lakini tabasamu lake likawa na ukali wa kejeli. We inspector, usinitishe mimi. Najua kusoma maandiko madogo madogo kwenye sheria. Mimi sijahusiana na uhalifu wowote na siwezi kushiriki kuvunja haki za binti yangu. Na kama mnataka kujua yuko wapi, basi pelekeni maswali yenu kwa wakili wangu. Nambari yake nitawapatia. Kamanda Hamisi alijaribu tena, na safari hii akatumia mbinu ya kumgusa kwenye hisia. Akamwambia mama, je, kama kuna mtu anamdhuru Hafsa hivi sasa na sisi tunaweza tukamsaidia? Lakini sasa tunakosa msaada wako. Mama Hafsa alikunja mdomo wake wa chini na kisha akapiga kitambi chake taratibu ya kwamba anafikiria. Mnanijua nyie. Haya yote mnayoyasema hayana ushahidi. Mimi najua binti yangu yuko salama. Na kuhusu kumdhuru, hakuna mtu anaweza kumdhuru binti wa mama kama mimi bila mimi kujua. Ninyi polisi mnajua kazi yenu. Mimi pia najua haki zangu. Tusichanganyane mambo, sawa inspector? Mama Hafsa alipoyazungumza hayo, kisha akaweka kikombe cha chai chini, akapiga magoti taratibu na akasimama. Na kama mmeshanieleza hoja zenu, basi mnisamee nirudi kwenye sherehe ndogo niliyokuwa nayo huko jikoni. Nilikuwa na wageni. Maneno yake yalikuwa na mchanganyiko wa heshima na dharau pia, kama mama wa Uswahilini anavyoweza kuyatupa kwa ustadi.
Inspekta Sadiki na Kamanda Hamisi walijua wazi kuwa hawatapata jibu moja kwa moja siku hiyo. Walipoondoka, Inspekta Sadiki alisema kwa sauti ya chini kwamba huyu mama sio mchezo. Hata kama akiwa wa mtaa Uswahilini, ana akili na ana uelewa wa sheria vya kutosha kabisa kuwapiga polisi chenga bila kuonekana na kuepa. Aisee mkuu, unachokisema ni sahihi kabisa. Na hii ina maana kwamba Hafsa anafichwa makusudi. Huyu mama anajua kila kitu, lakini anatumia sheria kama ngao yake. Walipofika getini, upepo wa bahari uliwapuliza nyuso zao, lakini ndani ya mioyo yao walijua dhahiri shaili walikuwa wamegusa tu uso wa fumbo kubwa, na ndani yake kulikuwa kuna mtu aliye tayari kutumia kila njia, hata sheria, kulinda siri yake. Baada ya polisi kuondoka, Mama Hafsa alibaki kimya kwanza kwa muda, huku akipiga goti kwenye zulia laini la sebule, akitazama mbele kana kwamba mawazo yake yameshikwa mateka na kitu fulani kizito moyoni mwake. Alishikilia pumzi kwa sekunde chache na kisha alivuta simu yake ya kisasa iliyokuwepo kwenye meza ya kioo mbele yake. Alifungua na kuingia kwenye app yake ya kupiga simu za kimataifa. Haraka alibonyeza namba ya binti yake, namba aliyokuwa akiijua hata bila kuangalia, na kisha akaweka simu sikioni. Moyo wake ulipiga kwa kasi akisubiri kusikia sauti ya Hafsa ikijibu kwa furaha kama alivyokuwa kawaida yake. Simu ilianza kuita na ndani ya sekunde chache ilipokelewa, lakini badala kusikia sauti ya binti yake, alisikia sauti ya kiume nzito na sauti tulivu sana ikisema halo. Mara moja alitambua kwamba ilikuwa ni sauti ya Victor. Sekunde moja tu ilitosha kumfanya sogee mbele kwenye kiti, macho yake yakipanuka kwa mshangao, akisema kwa mshindo wa sauti, Victor. Na Victor akajibu, ndio, ni mimi. Hapo kimya kilitawala kwa muda mfupi, na kisha Mama Hafsa alihisi damu ikipanda kichwani, hasira zikimkolea. Akamuuliza kwa sauti ya kukazia kwamba we, hii simu ya binti yangu Hafsa ambaye juzi tu aliniambia anaenda Scotland kwa ajili ya kazi kubwa. Sasa iweje we Victor unapokea simu yake? Yuko wapi binti yangu? Victor akiwa upande wa pili alijua hawezi kumwambia ukweli kwa sasa. Alijitahidi kuzungumza kwa upole, akamwambia, mama, usiwe na wasiwasi, kila kitu kiko sawa. Simu yake ipo kwangu kwa sababu tunashirikiana baadhi ya mawasiliano ya kikazi. Wewe unasemaje wewe? Ina maana Hafsa kanidanganya kwamba amepata kazi Scotland na anaenda kuifanya hiyo kazi, lakini kumbe yuko na wewe, si ndio? Alafu kwanza wewe si umeoa juzi juzi tu hapo. Victor, ina maana wewe hujaridhika tu na kile ambacho huyo mwanamke wako amemfanyia binti yangu, si ndio? Alimteka, almanusura amuue kisa wewe, alafu bado unamchukua binti yangu tena unaenda naye nje ya nchi. Lengo lako ni nini wewe kijana? Binti yangu auawe kikatili huko Ulaya, si ndio? Mama, haiko hivyo. Hebu kaa kimya wewe. Sasa ndo unaelewa kwa nini polisi wamekuja hapa nyumbani kwangu kumuulizia. Ina maana hata hii nyumba mpya ni wewe ndo umeinunua, si ndio? Ina maana binti yangu kwako kawa bidhaa ya kwamba unaoa mwanamke mwingine ila yeye unamtumia kama vile kiburudisho, si ndio? Kauli za mama huyu zilimshangaza hata Victor. Yeye hakuwa amemnunulia nyumba Hafsa, na mbaya zaidi Hafsa hakuwa amemweleza kama kanunua nyumba, kitu ambacho kilimshangaza Victor. Yaani kwa nini mpenzi wake amfiche kama kanunua nyumba hali ya kuwa wapo pamoja? Victor akiwa anawaza hayo, sauti ya mama Hafsa ilisisitiza tena, huku safari hii ikiwa ni kali zaidi, ya kwamba Hafsa yuko wapi? Nakuuliza wewe Victor, Hafsa yuko wapi? Yupo mama, ametoka mara moja. Yuko mbali na mimi kwa sasa. Akirudi tu nitakupigia mama. Hapo mama Hafsa hakuwa tayari kumeza maneno hayo kijuujuu. Aliguna kwa nguvu na kisha akamwambia, Victor, acha kunipiga chenga. Mimi namjua binti yangu. Anaweza kushughulikia mambo yake bila msaada wako. Hasa sasa ambapo tayari wewe una mke mwingine. Na kama kweli yuko salama, kwa nini asijibu yeye mwenyewe simu hii na upokee wewe? Victor alijaribu kucheka kidogo, kicheko cha kujifanya mambo yako sawa, ingawa moyoni alihisi shinikizo likipanda. Akamwambia, mama, kwa sasa Hafsa yuko sehemu ambayo sio rahisi kupokea simu moja kwa moja, lakini ameniambia nikuhakikishie kwamba yuko salama na kwamba atakupigia yeye mwenyewe kesho au kesho kutwa. Mama Hafsa alibaki kimya kwa muda akipumua kwa nguvu na kisha akasema, Victor, mimi ni mama na nina macho ya mama. Nikihisi kuna jambo liko sawa, nitafuatilia mimi mwenyewe mpaka mwisho. Usifikiri unaweza ukakaa kimya na kujificha nyuma ya maneno matamu.
Ninaelewa hofu yako mama, lakini nakuhakikishia hakuna hatari yoyote. Tafadhali mama, pumzika na kila kitu kitakuwa sawa. Nitapumzika tu pale nitakapomwona binti yangu uso kwa uso na si kabla ya hapo. Baada ya kusema hivyo alikata simu kwa ghafla. Alikata simu bila kumpa nafasi Victor kusema neno jingine. Aliweka simu mezani taratibu, lakini macho yake yalibaki na mwanga wa azimio. Alijua kuna jambo linachezwa nyuma ya pazia na hakukuwa na mtu wa kumzuia, akiamua kuchimbua ukweli ye mwenyewe. Sasa huku upande wa Victor, unajua Victor alibaki ameshikilia simu akitafakari. He, mimi nimemnunulia Hafsa nyumba? Mbona mimi sijamnunulia Hafsa nyumba? Jamani, kwa hiyo hii nyumba mpya anayoishi mamake Hafsa imenunuliwa na nani jamani? Au ndo huyo mtu anayetafutwa na mapolisi usiku na mchana? Huyo mtu ambaye inaonekana yuko nyuma ya pazia, mtu mwenye nguvu, mwenye mapesa yake, ambaye anashirikiana na Hafsa. Huyo mtu ni nani? Huenda labda ndo amenunua hiyo nyumba. Alafu mama Hafsa yeye anajua nyumba imenunuliwa na Victor. Victor kumbe hajanunua hiyo nyumba. Huyu Hafsa huyu mbona kama anataka kuwa mtu mbaya? Mbona nimeanza kumshtukia huyu. Bana, tukutane katika sehemu ya 14 tupate kujua hasa hicho kilichoweza kuendelea. Huyu aliyekuwa nyuma ya pazia anaitafutwa na maaskari. Huyo kigogo huyo mwenye hela zake anayeshirikiana na Hafsa ni nani? Ni nani? Bana, tukutane kwenye sehemu ya 14. Mimi naitwa Ankojay, asante kwa time yako. Bye bye.